Mheshimiwa Hakimu, kabla sijasimama wima kuipitisha hukumu, rafiki yangu Faraja alinishika bega na kunituliza. Nilipogeuka nyuma kumwangalia, alinikonyeza kwa jicho na kunipa ishara kuwa bado sijaona kitu na mchezo huu wa kidhalimu unaendelea. Nilipochungulia kwa mara nyingine tena, nilimwona mke wangu akirudisha busu kwa matashtiti adimu, huku sura ameikunja kama amelamba ndimu. Nilimwona akibebwa msobe msobe, amelegea tayari kwa lolote adhimu. Alibebwa na kutolewa nje mpaka garini. Kidume yule alitia moto injini na safari kuianza. Faraji rafiki yangu toka utoto hakushindwa kunionyesha filamu ile. Napajua wanapokwenda brother, naweza kukupeleka ukitaka, Faraji aliniambia. Tulipanda boda tuliolazimu kutoka kwa rafiki yetu Salumu. Safari ya kulifuatilia gari lile ilianza. Tulikaa kwa nyuma na kila kituo tulikariri. Tuliona gari ile ikiyumba mara kadhaa. Bila shaka sababu ilikuwa ni raha walizozipata garini, raha za mke wangu Maua, Maua ambayo yamegeuka sumu. Mheshimiwa Hakimu, baada ya kama dakika 40 gari ile ilichuna breki na kuchepuka barabara. Ilisogea pembeni tena na kuingia ndani ya jumba la kifahari maarufu kama hoteli. Hoteli Teamo ipo Kinyerezi, shahidi mke wangu anaijua, muulizeni. Mheshimiwa Hakimu, niliwaona wakishuka wamekumbatiana. Mke wangu ameshika chupa la pombe ya gharama. Hata niuze mashati yangu nadhifu siwezi kuinunua. Nilisikia sauti akilini mwangu ikiniambia nguvu ya pesa. Cha ajabu sikutaka kuisikiliza, niliipuuzia. Nilichotaka kujua ni juu ya mke wangu Maua, angefanya nini endapo angejua kuwa mimi najua. Siku sita niliwafuata kwa nyuma, huku kibindoni nimeifunga chuma. Faraja alipotaka kuja nilimsisitiza asije. Nilifika mpaka kwa mhudumu wa hoteli na kumuulizia chumba kama vile nahitaji kulala pale usiku huo. Alitoa listi ya vyumba na kunionyesha. Niliangalia chumba cha mwisho kichukuliwa ni namba 265. Ni dakika 5 tu zimepita. Nilibuku chumba namba 266 kwa majina ya uongo. Kabla sijalipa hela kwa mhudumu, nilijifanya nahitaji kwenda chooni kwanza, na kwa kuwa wahudumu waliamini kuwa wateja wao ni watu wenye hadhi, hakusita alinionyesha chooni. Nilitembea hatua kadhaa baada ya kwenda chooni, nikageuza hadi kwenye lifti na kuingia ndani yake. Hapo sasa moyo wangu ulikuwa mbio mbio, jasho linanivuja, hasira zimenibana kifuani pangu na tweta. Nilishuka floor ya 10 nikaanza kuhesabu vyumba. Nilitembea hatua kadhaa, mara pap, Mungu si Asumani, mlango wa chumba namba 265 na uona mbele yangu. Sikutaka kujiuliza tena, kwani niliamini maji ukiyavulia nguo sharti uyanawe. Nilibisha hodi mara ya kwanza, mara ya pili sauti yanakuja ikasikika. Masikio yangu yalizibuka kwa mshtuko wa moyo. Sauti nyororo ya mke wangu Maua iliitika na kuja. Tayari nilikaa mkao wa kula, maana nilishajua sijakosea chumba. Taratibu mlango ulifunguliwa. Alitoka binti mzuri wa makamo, mweupe, anavutia, ni kitaulo tu ndo alikuwa amevalia. Mheshimiwa Hakimu, moyo wangu ulisimama kwa muda, nilijihisi mfu, ni kama nilipigwa shoti mwili mzima. Mwana kulitafuta, hakika mwana kulipata, na hapa nilishapatwa. Nilimsukuma Maua mlangoni pale, alianguka chini. Nikaingia hadi ndani, nikamkuta kidume amejilaza kitandani kama alivyozaliwa kutoka kwa wazazi wake, kama anao mwanaharamu yule. Maua alipofunua uso wake na kuniangalia, alikutana na macho makali ya mlinzi wa usiku, na sio yule mume aliyemzoea. Alistaajabu bila shaka, alikuwa akijiuliza nimefikaje pale au nimepajuaje pale. Alipotaka kuongea nilimzabua kofi zito. Hakika na kuapia, Mheshimiwa Hakimu, Maua alianguka na kuanza kuliugulia. Kidume akiwa anatweta hajui cha kufanya, alibaki akiniangalia. Nilimwangalia kwa makini, alikuwa na mwili mkubwa ila kichwani mvi zilishaanza kumuota. Alionekana ni mtu aliyekula chumvi nyingi, ila pesa ya kwenda yoga na mafuta ya gharama vilimstiri. Bado vilimfanya aonekane kijana mtanashati, fanisi wa kumiliki masuria. Askari vitani huwa haongei, kinachoongea ni silaha aliyoshika mkononi. Liwalo na liwe. Nilimlenga nikafyatua risasi mbili, moja begani, nyingine ubavuni. Mheshimiwa Hakimu, haikuwa dhamira yangu kumhukumu kifo mshenzi yule, ila ni kumbukumbu za mateso na masimango yaliyonipata huku nikitafuta riziki ya kumhudumia mke wangu Maua, Maua wangu, Maua aliyetumbukia kwenye penzi zito la kibabu.